Karibu kwenye bunge moja la tambala mtu wangu linaitwa 7 Days in Love. Mimi naitwa Rio. Huyu mchizi hapa anaitwa Kevin. Alipataga ajali ya gari nyuma kidogo, akawa amepoteza uwezo wa kutembea, akawa anatembelea kwenye kiti hiki. Sasa huwa na mfanyikazi wake hapa anaitwa Steven. Yeye ndo huwa anamsaidia kwa kila kitu. Sasa mchizi hapendi kinoma wafanyikazi wa kike. Kila mfanyikazi anayekuja anamfokea na kumwambia maneno mabaya, anaondoka. Mama haelewi shida ni nini. Na kila mfanyikazi akiondoka tu anapiga spray humu ndani, anapuliza nyumba nzima. Anasema ananuka kama mbuzi. Mama hapendi kabisa tabia za mtoto wake yani. Leo amekuja huyu mfanyikazi mwingine hapa anaitwa Melody. Yeye hana uzoefu wowote na hii kazi yani. Sasa nitakuajiri vipi kama huna uzoefu? Mimi ni msikivu na naelewa haraka. Mama akasema hii ni kazi ya ndani, sio shuleni hapa. Unajua mfanyikazi wa ndani anafanya nini? Akasema anaweza kupika, kufanya usafi na kuitunza hii nyumba kama yangu. Mama akakubali na kumwelekeza akaanza kufanya kazi. Akaja kukifanyia usafi chumba cha Kevin hapa. Mchizi alipomkuta tu ndani, alimind kinoma yani. Akahisi pengine Melody amemwibia vitu vyake. Lakini Melody akasema hajaiba. Kevin akamwagiza Steven amsearch kama ameiba. He, atafanya nini sasa? Ikabidi akubali tu. Steven akakagua pale na nini, lakini hakuona kitu. Usinikosee heshima, mimi sio mwizi. Unadhani najali hilo? Samahani, toka nje. Jamani, katili kinoma ise. Hapendi kabisa wanawake yani. Melody akaja moja kwa moja sebleni kwa mama hapa. Naona umekutana na mwanangu eh? Ndiyo mama. Vipi, utaendelea na kazi? Akatoa pumzi nzito kwanza. Ndiyo mama. Mama akafurahi kishenzi yani. Kisha akampa ajira rasmi. Akasema maliza kazi zako leo, kesho utaanza kazi rasmi, sawa eh? Bibi akawa amekubali pale. Mama alishukuru sana kumpata mtu ambaye atamvumilia mwanae. Wakati Melody anafanya usafi hapa kwenye meza, akaja Kevin na mama yake hapa. Kevin akatoa kauli zake chafu pale yani. Mama hakupendezwa nazo kabisa. Lakini mwana ajali wala nini, anaendelea kuzungumza tu. Mida fulani hivyo anakula, mama akasema huyu ni mfanyikazi wa sita anamleta, wewe unamfukuza tu. Utaendelea hivi hadi lini? Hadi pale ambapo utamleta anayejielewa. Mama akasema shida ni wewe, unawadhalilisha sana hadi wanaondoka. Mchizi akasema wapo hapa kufanya kazi, sio kwa ajili ya mambo mengine. Mchizi kasimamia msimamo wake yani. Melody akaleta maji hapa, alafu akasimama pale pale karibu na mchizi. Mchizi akamfukuza kinoma yani, hataki macheko kabisa. Sasa Melody amerudi nyumbani kwa shoga yake Stella, analalamika kinoma licha kuwa amepata kazi ya kufanya. Akasema kama sio kutafuta pesa ya kupanua biashara yake, angekataa ile kazi. Akamsimulia kila kitu ambacho kimemtokea pale kazini leo. Stella akashangaa kinoma yani, akabaki anampa moyo tu pale mshikaji wake. Rasmi leo Melody amehamia eneo lake la kazi. Ila amefika tu, Kevin akasema amechelewa saa 1 kufika kazini. Melody akasema kulikuwa na jam njiani, kwa hiyo ndio maana nimechelewa. Kevin akasema hiyo ndo sababu imezoeleka. Mchizi akatoa maneno yake machafu pale na nini, lakini Melody akasema haitatokea tena. Mwisho akamtimua pale. Baada ya muda Melody akafikisha malalamiko yake kwa Steve. Steve akasema sio mtu mbaya yule. Ghafla akawa ameitwa pale. Mchizi kaletewa chakula na Melody hapa, akauliza hiki ni nini? Huo ni wali mkuu. Akakiangalia pale, kisha akawa amekionja. Hiki ni nini sasa? Kipo kama sumu mkuu. Hiyo sio sumu, ni wali huo. Kevin akaamuru kitolewe pale. Baada ya muda Melody akaleta chakula kingine tena, lakini mchizi alipokitazama tu hakukipenda yani. Melody akakiondoa, akaenda kupika chakula kingine tena. Mchizi bado akagoma kukila. Akaenda kupika chakula kingine tena akakileta, bado mchizi akagoma tena kukila. Melody akashindwa kuvumilia sasa, akasema najua unataka niondoke hapa, ndio maana unafanya haya yote. Samahani, watu wengine huko wanapambana sana ili wapate hiki chakula. Una machaguo mawili tu, ule hiki chakula au nirudie kupika mara 100 zaidi. Mimi nitafanya hivyo bado. Mchizi akamcheki pale, mwisho akamuita Steven amrudishe chumbani kwake. Da, hata chakula hakili tena. Sasa baada ya muda kupita, kile chakula kaja kukila Steven huku. Alikisifia sana kile chakula ni kizuri kinoma. Wewe ni beki tatu bora kati ya wote waliopita hapa. Melody akamuuliza Steven kwa nini Kevin muda wote ana makasiriko tu, anakuwa amenuna muda wote. Steven akasema ni story ndefu sana, lakini jua tu ni mtu mzuri sana. Steven akaendelea kukichapa kile chakula. Leo mama anamwambia Kevin kuwa ameongea na rafiki yake ambaye ni mke wa seneta kuhusu mwanaye Somto. Mama anataka mchizi amuoe Somto, lakini Kevin akakataa huo mpango na mbiwa. Akamuita Steven hapa na kumwelekeza mpeleke Melody chumbani kwake akafanya usafi, lakini asimwache peke yake ndani asije akamuibia vitu. Kweli bwana, Steven akatia agizo la mchizi na nini, akaja kumsimamia hapa. Melody akasema sasa ndio nini hiki? Kama mnahisi mimi nitawaibia, simfunge kamera humu ndani. Steve akasema ni maelekezo ya Kevin hapa, mimi nafuata. Ukapigwa msonyo fulani hivyo manu naambiwa. Melody akaendelea na usafi pale. Muda fulani hivi Melody akarudi tena chumbani kwa mchizi. Alikuwa amesahau kikopo chake cha mafuta ise. Mchizi akataka akione kile kikopo. Melody akawa amempa pale. Akakitazama, mwisho akakinusa. Umeiba wapi hiki? Nimekuambia mimi sio mwizi. Hiyo ni ya kwangu mimi. Mchizi akamtupia chini pale. Toka nje. Melody akamind kinoma yani. Akatoka kwa siru na mbiwa. Somto leo amekuja kuonana na Kevin hapa. Alipofika tu ikabidi mama yake amuite Melody. Kevin yuko wapi? Yupo nje mama. Msikilize Somto anataka nini hapa. Unahitaji kinywaji gani? Somto yuko kimya. Samahani, unahitaji kunywa nini? Ukiongea na mimi, hakikisha mwisho sentensi yako namalizia na ma. Umenielewa? Ndiyo, ma.
Akaagiza juisi ya chungwa pale na nini. Somto mashauzi ni mengi mno unaambiwa. Akawa ameletewa juisi pale. Mara Kevin naye akawa amekuja hapa. Somto akamfuata kwa bashashi unaambiwa. Nilisikia kuhusu ajali yako, nilikuwa na hofu sana. Pole, unajisikiaje sasa hivi? Kevin, unamkumbuka Somto sio? Mchizi akamwagiza Steven ampeleke chumbani. Huo ni ukorofi. Hata salamu. Mama, usije kunileta huku mimi nionane na wageni tena. Somto haamini kabisa kama amekataliwa na mchizi hapa. Mchizi akawa amesepa bana. Aibu ikamvaa Somto pale. Mama akamwomba msamaha tu pale na nini. Mwisho Somto akawa amesepa. Melody moyoni anasema tu, si ulinivimbia wewe, kiko wapi sasa? Malipo ni hapa hapo naambiwa. Mama akamfuata Kevin chumbani kwake anamfokea sana yani. Una shida gani wewe? Mchizi hataki kabisa kukaa na watu wapya. Huku Steven na Melody wanasikia kila kitu kinachoendelea humo chumbani. Niache, nimekwambia niache. Steven zile kelele zilipozidi ikabidi aende chumbani. Steven alipofika tu, Kevin akamtimua hapa ndani. Naomba nipe sababu moja, kwa nini unamfukuza kila mtu? Marafiki zako, madaktari, unakataa kupewa tiba, unadhani ndio utamrudisha mpenzi wako? Mchizi akasema anataka baki peke yake humu ndani. Baki kwenye hili gereza peke yako sasa. Mama akawa ameondoka, machozi yanamtoka tu. Mchizi ajali wala nini. Mama anaumia sana kumuona mwanae yupo kwenye hii hali. Hajui afanye nini aisee. Akamwagiza Steven aende akakae na Kevin. Melody huku haelewi kitu naambiwa. Da, ni huzuni aisee. Steven alipofika tu chumbani kwa Kevin akasema kamwambia aje asafishe humu ndani. Sasa Steven akaja moja kwa moja hadi kwa Melody huku kumpa hizi taarifa. Mchizi akiwa anaongea na simu hapa chumbani, akaja Melody kufanya usafi kama ambavyo aliagizwa. Alikuwa anafagia na gonga gonga vifaa tu hapa ndani. Hili linamkera kinoma Kevin yani. Alipoona kelele zimezidi tu, akawa amekata simu kwanza. Hauwezi kabisa kufagia bila kelele. Samahani, fanya kazi yako ondoke humu ndani. He? Huyu tajiri ni noma sana ise. Steve ndo akamwambia Melody kuwa Kevin hakuwa hivi. Alikuwa mkarimu sana, anajituma na ana nguvu pia. Nilikuwa msaidizi wake kabla ya ajali, kabla mwanamke wake hajafariki. Hicho ndo kikambadilisha kabisa. Steve akasema alikataa dawa, akaona ni bora amfuate mpenzi wake tu. Mero akasema hiyo haileti maana kabisa. Ataishije sasa? Kilichotokea kimeshatokea. Steve akasema hakuna wa kumbadilisha mpaka sasa. Leo Steve nikapata simu kutoka nyumbani, wanamwambia mama yake amepata ajali sasa hivi. Ikabidi aombe ruhusa pale kwa Kevin na nini, na Kevin akawa amemruhusu asepe. Sasa Kevin alikaa hapa muda mrefu sana, ikabidi ampigie simu mama yake ili ajue anarudi muda gani. Mama akasema anarudi wiki ijayo. Sasa mimi nitakuwaje hapa? Una maana gani? Kimekutokea nini kwani Kevin? Haujawahi kunihitaji mimi. Steven yuko hapo atakuhudumia. Hayupo, amepata dharura. Mama akasema acha Melody akuhudumie kwa muda mchache huu hadi Steven arudi. Mama akawa amekata simu pale. Kevin hakuamini kabisa, unaambiwa. Basi bana, mishale fulani hivi Melody akawa amerudi kutoka sokoni. Kevin akamwomba mpeleke bafuni, unaambiwa. Kwani Steven yuko wapi? Angekuwepo hapa nisingekuomba wewe. Siwezi kukupeleka kule juu mimi. Labda utumie chumbani kwangu. Mchizi akawa hana namna tena, ikabidi akubali tu. Melody kamleta hadi chumbani kwake. Nipo hapa nje. Huwezi kuniacha hivi mimi. Unataka nikupeleke bafuni au hautaki? Mchizi zamu yake leo, ikabidi awe mpole tu pale. Melody akampeleka bafuni, unaambiwa. Wakati anatoka bafuni akawa ameona mafuta ambayo ametengeneza Melody, akaomba ayajue pale. Melody akaelezea yote pale na maana yako, unaambiwa. Mida ya msosi mchizi alipoletewa leo hakutaka kubagua ise, akakichapa kama kilivyo, unaambiwa. Hadi Melody akashangaa, hii vipi leo? Akaomba hadi maji awekewe ya kunywa. Hapa akileta jeuri tu anabaki peke yako, unaambiwa. Kwa nini upo hapa? Natafuta pesa ili niongezee kwenye mtaji wangu wa biashara. Mchizi akaendelea kula pale. Mida ya usiku, kwa sababu Melody hawezi kumpeleka chumbani kwake juu, akamuomba alale kwenye chumba chake Melody. Halafu Melody atalala sebuleni hapa. Kevin akawa amekubali, unaambiwa. Melody akamleta chumbani hapa na nini, mwisho akamwacha mchizi. Sasa kuna kitambaa cha Melody hapa kilikuwepo kitandani. Mchizi akawa amekiona, akakichukua na kukinusa. Aliipenda sana ile harufu yani. Kumekucha, Kevin akampigia simu Steven hapa, akamuulizia ni siku ngapi atazitumia kuwa nyumbani. Steven akasema atatumia kama siku 4 hivi. Mara akaja Melody hapa akampeleka bafuni mchizi. Mishale fulani hivi wakati anaangalia stand up comedy mambo ya kina Kipotoshi, wanacheka cheka tu hapo naambiwa. Wakajikuta wanaongea kirafiki sasa kwa mara ya kwanza. Melody, samahani, unaweza kuniletea glasi ya maji? Melody akawa ameshangaa. Leo mchizi ameanza na samahani. Basi nairudisha samahani yangu. Hapana, umechelewa. Melody akanyenyuka kwa furaha kinoma yani akamfuatia glasi mchizi. Sasa alipomrudisha chumbani, Melody akakiwahi kile kitambaa pale kitandani. Kevin akasema kuna harufu nzuri sana kwenye hicho kitambaa. Ni ya nini? Ni mafuta tu. Mchizi akasifia sana pale. Sasa leo mchizi kakataa kwenda nje kupungwa upepo, lakini Melody akaona sio kesi, akafuata lastikadi ili wacheze hapa, na atakayefungwa tu anacheza mziki unaambiwa. Basi bana, wakakipiga sana pale. Mwisho mchizi akawa ameshinda. Melody akahisi ameibiwa pale, lakini ikawa lazima acheze. Cheza yake sasa, utacheka unaambiwa. Ona anavyocheza kama ana mgongo yani. Sasa ile staili yake mchizi akawa hajaipenda, ikabidi abadilishe staili. Sasa kuna staili akawa anataka kuicheza hapa. Wakati anacheza, mwisho akawa amemwangukia mchizi. Macho Kwa macho. Ni misamaha tu pale katembea mtu wangu na mchezo kama umefia pale. Leo wakati Melody anamhudumia mchizi hapa, simu yake ikawa inaita, lakini Melody akawa hapokei. Pokea simu yako, sio muhimu sana saa. Pokea, anaweza kuwa na shida. Ikabidi aipokee tu pale Melody. Hello babe, nitakupigia, nafanya kazi sasa hivi. Alipokata tu Kevin akauliza, ni mpenzi wako? Hapana, ni rafiki yangu Stella. Mchizi ameanza kupata wivu hapa, mapenzi hayo unaambiwa. Baada ya muda Steven akampigia simu Kevin, akasema atachelewa zaidi kurudi kazini, ataongeza kama siku 3 hivi. Mchizi hakuwa na budi bana, ikabidi akubali tu. Sasa mchizi akawa analala chumbani kwa Melody. Leo akiwa amelala hapa kitandani, kuna ndoto ikawa inamsumbua sana. Mara kaja Melody hapa kumtuliza. Mchizi akamkumbatia pale na nini, ila anataka kusepa tu, akashikwa mkono. Alipoachiwa bibi akataka kuondoka, lakini akarudi kulala pembeni ya mchizi yani. Mioyo ya hawa ikawa inazungumza na mbiwa. Walilala hadi asubuhi ya ise. Kevin anayetazama sura ya Melody tu hapa. Kulipokucha Melody akataka kusepa. Mchizi akamgomea pala lale walau kidogo. Akamshukuru sana Melody kwa kuibadili ndoto yake mbaya kuwa nzuri jana usiku. Mwisho akamwambia anamuelewa sana yani. Michezo hapa na pale ikawa inafanyika mtu wangu. Lengo ni kumfanya mchizi atoke kwenye hali ya mawazo alionayo. Walau mchizi sasa amekuwa na furaha unaambiwa. Sasa Melody na Kevin wakawa wanalala chumba kimoja na kitanda kimoja. Leo kwa mara ya kwanza mchizi amemwomba Melody akachukua chakula aje ale naye hapa mezani. Kevin akasema nataka kujua zaidi kuhusu wewe. Melody akasema wazazi wake walifariki na ndugu pekee aliye naye ni rafiki yake Stella. Wakati anakula hapa, mlango ukawa umegongwa bana. Aliyekuwa anaingia alikuwa ni Steven ase. Mchizi amekuja kuanza kazi rasmi. Melody ikabidi achukue chakula chake pale mezani asepe. Leo Kevin kwa mara ya kwanza amerudi kwenye chumba chake aise. Bosi, umependeza sana yani. Natamani ningekupiga picha niwe toka nje. He? Steven hakuamini kabisa ise. Steven aliposhuka sebleni akasema kuna kitu kimebadilika. Kwa nini mlikaa kula meza moja? Melody akawa kimya tu na mbio. Huku mchizi anaangalia picha ya mwanamke wake tu. Mara akaingia Melody bila hodi. Kamletea zawadi mchizi hapa na nini? Lakini Kevin amebadilika karudi kwenye hali yake ya kawaida. Akasema wewe sio chochote hapa. Toa huo uchafu wako. Melody akasema siku hizi chache tulizokaa pamoja nilihisi umebadilika ise. Kumbe bado ni mkorofi, mgomvi na mtu mshenzi zaidi niliyewahi kuona naye. Najua unataka niache kazi, lakini siache hadi madam anifukuze. Na huu uchafu unaousema ni ishara ya upendo. Haustahili kabisa wewe. Bibi akawa amesepa pale. Steven alipokuja hapa ndani akashindwa kabisa kuelewa unaambiwa. Kevin akamtaka muweke kitandani tu. Maneno ya Melody akawa anamzunguka kichwani muda wote Kevin. Usingizi haupandi kabisa ise. Leo Somto amekuja kumtembelea Kevin tena. Akasema kamwambie nipo hapa. Melody akaleta taarifa huku chumbani. Kabla hajamaliza tu Somto akaja na furaha kinoma yani. Unafanya nini hapa? Nimekuja kukuona. Somto akamfukuza Melody. Kevin hampendi kabisa Somto yani. Lakini Somto yeye akasema hajali hali ya mchizi yani. Yeye anampenda hivyo hivyo alivyo. Mchizi akamuita Steven aje amtoe Somto humu ndani. Somto akachukua vitu vyake kisha akasepa. Hakuamini kabisa ise. Somto akatoka nje anafoka kinoma yani. Wewe unajiona nani? Mtu mwenyewe kiwete tu. Unajivunia nini wewe? Melody akasema unawezaje kumkosea heshima binadamu wenzako wewe? Hebu jiangalie kwanza wewe. Haujafa hujaumbika. Melody alitema cheche sana pale. Somto akataka kumuwasha kofi Melody. Bibi akawa ameridaka pale. Nani unataka kumpiga? Toka humu ndani. Muda wote Kevin alikuwa anaangalia tu pale. Somto akatolewa mkuku mkuku na mbiwa. Leo mama amerudi nyumbani anamuulizia mwanae. Akaambiwa amelala chumbani kwake. Ikabidi aende chumbani kwa mchizi kwanza. Kwa nini umemkataa Somtochukwu? Kwa sababu simtaki. Mama akasema we ni mwanangu, umekataa matibabu ili uishi hivi. Halafu kuna huyu mwanamke anataka kuishi na wewe licha ya hali yako ulionayo, lakini haumtaki tena. Umemaliza mama, ondoka chumbani kwangu. Wakati mama anatoka akakutana na Melody huku. Nimekuajiri watukane wageni wangu au? Melody akasema alimkosea Mr. Kevin, nikashindwa kuvumilia. Alimkoseaje mwanangu? Alimuita kiwete, hajiwezi kwa lolote na alikuwa anamsaidia tu kuwa naye. Mama akawa amechoka kabisa hizi taarifa kuzipata. Mama leo akaja kumwomba msamaha Kevin hapa, lakini mchizi hakutaka kabisa kusikia. Alipoendelea kuzungumza akamwagiza Steven ampeleke chumbani kwake. Melody akaja kufanya usafi chumbani kwa Kevin. Kevin akafunga mlango kisha akaanza kumuuliza maswali. Nini kinaendelea kati yako na Steve? Sikuelewi unasema nini. Kaa mbali na Steve, ndo ninachokisema mimi. Melody akawa haelewi bado. Kwa hiyo nazuia kuwa na rafiki, si ndio? Ulikuwa unamjua kabla hujaja hapa? Hapana, huyo ndo anaweza kuongea naye hapa ndani. Mchizi akampa chaguo kati ya kazi au urafiki. Da, ni noma mtu wangu, ni wivu tu namtesa hapa. Melody akawaka kishenzi yani. Akasema najua ulikataa kutibiwa baada ya kupata ajali kisa wivu wa mapenzi. Usinitajie hilo jina, usiongee tena kuhusu yeye. Mama akawa amekuja hapa nje. Kuna nini humu ndani? Kevin na Melody wanabishana tu. Kwa nini mlango umefungwa sasa? Amefunga mwenyewe sijui. Mama aligonga sana pale lakini hakufunguliwa. Unafikiri ni rahisi eh? Unafikiri sitaki kutembea tena? Unahisi sitaki kuishi eh? Mlango unagongwa tu pale. Mchizi kabidi amsimulie Melody sasa kilichotokea. Siku hiyo mchizi anaendesha gari, mpenzi wake akawa na chat na mtu huko anacheka Tu. Unachati na nani? Rafiki yangu tu. Ndio unacheka hivyo? Hebu nione. Wakaanza kunyang'anyana simu pale na nini, mwisho ndo wakapata ile ajali. Kila mmoja huko nje akawa anasikia kila kitu ambacho anazungumza humu ndani. Mama haamini kabisa hili. Ikabidi amtoe Steven tu pale mlangoni. Melody akamsihi sana mchizi asijiadhibu mwenyewe, akamtaka kubali matibabu na asimfukuze kila mtu anayekuja mbele yake. Melody akasema amepata kumfahamu Kevin halisi ndani ya zile siku 7 ambazo ameishi, sio Kevin huyu ambaye yupo sasa hivi. Melody akanyanyuka na kusepa zako na mbio. Mama akataka kujua kwa Melody kilichokuwa kinaendelea kwa sababu mlango walikuwa wamefunga pale, lakini Melody hakumjibu chochote na mbio. Sasa ikabidi amuulize Steven nini ambacho kiliendelea baada ya yeye kusafiri. Steven naye hakuwa anajua kwa sababu aliondoka kwa siku 7. Mama hakuelewa kabisa na mbio. Kevin mawazo akawa ni mengi kinoma. Sauti ya Melody ikawa imetawala kichwani kwake, ikimtaka kubali matibabu tena ili aishi tena kama yule wa siku 7 ambaye ameishi naye pale ndani. Sasa leo Steven kamtafuta sana Melody amuone. Kevin akasema ameenda wapi sasa? Nani ameenda wapi? Kevin akamuulizia mamake kama amemuona Melody. Mama mwenyewe akashangaa, tangu lini umeanza kujali wafanyakazi? Maana nilikuwa nikileta wafanyakazi hapo na wafukuza tu. Melody ana nini kwani? Mchizi jibu akawa hana. Muda kidogo kapita, Melody akawa amerudi bana. Umetoka wapi? Nimetoka sokoni. Unataka nikusaidie chochote? Mchizi akasema hapana. Kisha bibi akawa amesepa. Mama akaja jikoni kumuulizia Melody kilichotokea baada ya yeye kuondoka. Melody akasema hakuna kitu. Mama akasema anamjua vizuri mwanae, hajawahi kujali wafanyakazi kabisa. Melody akasema nimetumia siku 7 kuwa naye hapa, labda ndio sababu. Mama akaulizia pia nini walikuwa wanaongea siku ile. Melody akasema alikuwa anamuomba msamaha tu kwa kuvuka mipaka. Mama akawa haelewi kabisa yani. Sasa wakati wa kula mama akaleta ukorofi kidogo hapa, akamuulizia Melody kama ana mpenzi. Melody akasema hapana. Kevin huku pumzi kashuko na mbio. Una tabia nzuri sana na umri wako ni wa kuolewa kabisa ujue. Lakini mama bado sijapata mtu sahihi. Mama akasema usijali, na rafiki yangu ana mama. Mama ikabidi amwagize simu Melody chumbani, lakini simu anayo mfukoni. Noma sana mtu wangu. Umeanza lini kutafutia watu wa chumba wewe? Unampenda Melody eh? Mchizi kabaki ametoa macho tu hapa. Mama akasema unauficha ukweli. Iko wazi kila mtu anaona yani unampenda Melody. Swala ni kwamba utamwambia au usubiri uwe umechelewa. Unajua nini? Huwa hatujui kama tunacho hadi tupoteze. Leo mchizi akaamua kuja kuomba msamaha kwa Melody hapa, lakini Melody hakutaka kabisa kusikia. Kevin akamwomba sana Melody msamaha pale hadi Melody akawa amekaa. Melody akasema kuendelea hivi unajiumiza wewe na wanaokuzunguka tu. Kevin akasema analipa dhambi ya aliyoyafanya. Melody akashangaa kinoma. Unalipa kwa kujifungia humu ndani, kwa kukataa matibabu? Melody akawa ametaka kusepa pale. Kevin akatamka leo kuwa anampenda sana Melody. Kevin akasema siku 7 alizokaa naye amejikuta anampenda sana. Nitakuamini vipi wakati wewe tu haujipendi? Kevin akasema yupo tayari kubadilika kama atampa nafasi. Melody akawa amekubali pale. Basi bana, nimekumbato tu pale kafatu na mbiwa. Melody akambadilisha kabisa mchizi hapa, akawa anampeleka kutazama filamu, anaenda naye bichi. Maisha ya Kevin yakabadilika kabisa. Bibi akampenda mchizi licha ya hali yake alionaye. Leo Kevin amepamba kitanda kinoma yani, lakini pia kulikuwa na maandishi pale yameandikwa will you marry me? Melody alipoingia tu alishangaa kinoma yani kuona vile. Kevin akatoa pete ya uchumba pale na kumwomba Melody awe mchumba wake wa maisha. Melody akawa amekubali pale yani. Mwisho ni mibusu tu pale katembea unaambiwa. Na huo ndio kwa mwisho wa picha hili mtu wangu. Hebu tuandikie hapo, umeionaje hii kazi? Mimi naitwa Rio na hii ni Zero TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Tukutane kwenye video inayofuata mtu wangu.